William Samoei Ruto kuliko Raila Amolo Odinga. So sisi pia si ati kuna kitu Ruto anatufanyia ya maana, ati Luo Nyanza imechange. Hapana, tunafurahia tu hivyo tu. Hiyo ni ukweli yenye iko. Hata kuuliza Mjaluo ati Ruto amekufanyia nini, unampigia kura 2027, ajui. Anasema Ruto ni president. Kama mtu anatoka Mathare anafuata William Samoei Ruto mpaka hapa Dono, anatembea miguu. Na ukimuuliza ati bwana, kwa nini unafuata Ruto? Anasema ati Ruto ni mbaya. Ametoka Mathare, ametembea mpaka Dono, na bado nakuambia Ruto ni mbaya. Na kitumleta hapo ni kuambia William Samoei Ruto ati hiyo ni uongo peke yake tu. Akiambia William Samoei Ruto hiyo ni uongo, tena hapandi gari, anatembea miguu mpaka wapi? Mpaka Mathare. Wakenya tuangalie mbele na tuangalie maisha yetu ya kesho. Mr. Speaker, second that nikimalizia. Mambo ya ukabila, mambo ya ukabila ni kitu mbaya zaidi kwa nchi yetu ya Kenya. Mambo ya ukabila, I think venye siku zinaenda, venye watu wanakomaa akili, lakini naona wanaume wengine pia kulingana venye wanaongea, hakuna kitu change kwa maisha yao. Ni hivyo, ni hiyo hiyo tu kile anaongea leo, tena anafanya nini, anaongea kesho. Ya mimi najua nitaingia kwa matumbo zenyu. Mimi kwa almost 1 hour. Oh, nimejua familia yenye nimefanya nini, nimetoka. Ukiona mimi ndio nikufurahishe, nichukue tu hizi microphone nikuje nibebe, oh, unirecord, nitusi Raila Amolo Odinga ndio nikule, kana pesa yako. Na wewe mwenye unalipwa ukuje tusi Wajaluo wenzako, utusi kabila yako, tumia akili wewe. Wewe mwenye unatumika na kabila ingine kutusi kabila yako, usifikirie Wajaluo wenye kama tunakuwa wajinga. Tumika tu, lakini one day utapatikana na hawa hawa tu, hawa hawa tu, hawa watu huona kupigia kelele, hawa hawa tu. Wewe kulipa utusi Jaluo venye unataka, tusi tu. Asante sana Mr. Speaker.
Haya, number 2.